Alipitisha kidole chake laini kwenye kifua changu na kunong'ona, acha kutafuta mapenzi kwenye mikono ya watoto kijana. Njoo uonje utulivu wa mwanamke anayejua namna ya kuifanya damu yako ichemke kabla hata hujaguswa. Unajua, nimekutazama nikaona una kitu ambacho vijana wengine wa umri wako hawana. Una ukomavu fulani unaovutia. Ningependa kukufundisha mambo ambayo shule haitokufundisha. Unasemaje? Oh, kumbe ulikuwa unanichunguza. Nimekuwa nikihisi kuna macho yanayonifuatilia nyendo zangu. Sijui kama nina ukomavu unaosema, lakini najua mwalimu mzuri kama wewe, mwanafunzi hawezi kufeli somo. Wow, napenda wanafunzi wenye ujasiri kama wako. Lakini kumbuka, darasa langu halina likizo. Mwalimu wako ana wivu sana na kile kilicho chake. Uko tayari kuanza kipindi cha kwanza? Au ujanja wako ni wa maneno tu wewe? Mwalimu, mimi ni mwanafunzi ninayependa kwa vitendo kuliko nadharia. Kama somo linaanza sasa, basi mimi nishafungua kitabu. Niongoze darasani, nikuonyeshe kuwa ujanja wangu si wa maneno tu. Basi mara simu ya Michael ikaita. Madam Kate anachukua simu ya kijana kwa utulivu, anaitazama kisha anaitupa kwenye kiti cha nyuma bila kuizima. Anamtazama kijana na kusema, inaonekana kuna mtoto bado anadhani ana nafasi kwako eh? Unaijua sheria yangu, lakini siwezi kushirikiana sahani moja na mtu. Shika simu yako, block namba yake mbele yangu. Kijana anapata kigugumizi. Lakini Madam Cute, huyu ni mwanamke ambaye nimetoka naye mbali sana. Hebu mbali mbali mlipotoka ni wapi? Mbona bado hamjafika? Sikia, sikia nikwambie Michael, elewa basi. Upo pande gani kwanza? Mbona hueleweki? Kama ni kwangu basi pokea hiyo simu na umwambie maneno nilokuambia. Basi Michael akapokea simu. Sauti ya mwanamke ikasikika. Mwambie umepata mshindani. Hello babe. Hawezi kumshinda. Mbona hupokei simu zangu jamani? Kwani uko wapi? Michael anasema, sikiliza Diana, usiniite babe. Usiniite babe tena. Nimegundua kuwa tulikuwa tunapotezeana muda tu. Nimempata mwanamke anayejua thamani yangu na anayenifanya nijihisi mwanaume kamili. Tafadhali usinitafute tena. Basi Diana alibaki na maswali. Why? Madam Cute akasema, nipende. Achana na hao wanakupotezea muda. Hebu sogea basi. Njoo. Njoo Michael. Can you kiss me? Basi huu ndio ulikuwa mwanzo wa simulizi yetu inayoitwa Mahaba ya Shangazi. Naomba nisaidie kulike, kucomment na kushare ili isambae vizuri, kisha subscribe my channel ili iwe rahisi kupata mwendelezo.